Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum, kipindi cha dakika 90, kipindi cha maswali na majibu. Vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuwa hewani kwa miaka hii yote tunayoendelea na huduma. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuendelea kutupa sheria za vipindi vyetu vya Bible Study na kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Dada Prisca Mungai-Mshana. Welcome back ya yako. Hiki ni kipindi cha Bible Study kinachorejea kwa hisani ya makanisa Umoja, makao makuu yakiwa pale Dallas, Texas. Kanisa liko pale ulipo wewe kimtandao. Itakuwa ni somo la pili kikalenda, la tatu wewe kulisikia kwa mwaka huu. Title yake anasema majina ya Mungu na maana zake. Majina ya Mungu na maana zake. Kipindi hichi tumepata nafasi ya kufundishwa naye provost wetu wa Umoja International Bible College, wa jina Professor Jerry Mngwamba. Yeye atakuwa anazungumza mubashara kutoka pale Dallas, Texas. Na tunakupa nafasi nyingine ya mwisho ya kuwa shemasi. Tafadhali forward message ama reminder kukumbusha kuja katika kipindi ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kinachorejea kwa makanisa ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Naam, ulipata nafasi ya kuona flyer, kwa hivyo unajua kabisa somo la leo kama ambavyo nimeweza kuintroduce hapo, majina ya Mungu na maana zake. Tumeweza kuyasikia mengi: Yehova, Yahweh, Emmanuel, Potter, Almighty, Purify, Abba na mengineo mengi tu. Je, hizi ni lugha? Unasema Rowi, Yahweh, Elionani, Shaddai, mengi tu. Je, haya majina ni kitu kimoja lakini katika lugha tofauti, ama ni majina tofauti tofauti? Na je, ni mtu mmoja huyo huyo ama sivyo? Ni swala la Agano la Kale versus Agano Jipya ama sivyo? Maswali ni mengi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumepata mtu ama mwalimu ambaye kwa kweli amesomea vitu vingi sana katika dini yetu ya Kikristo. Kwa tunasema kwamba ni nguli, kwa ambao Kiswahili tunakijua vizuri, ni nguli aliyebobea kabisa na mwanazuoni katika dini yetu ya Kikristo, mtumishi wa Mungu Profesa Jerry Mngwamba. Namuona katika line, basi nitamkaribisha moja kwa moja, ataanza kutufungulia kipindi kwa saa ya jioni, and then atakuwa hewani moja kwa moja kwa dakika karibu 45, and then kama kawaida basi tutaingia katika nafasi ya maswali na majibu katika zile dakika 5 za mwisho. Profesa Jerry Mngwamba, nafurahi sana kupata tena siku ya leo. Karibu tena katika kipindi chako hiki cha Bible Study kinachoendeshwa na makanisa ya Umoja makao makuu hapa Dallas, Texas. Profesa Mngwamba, karibu.
Amen. Basi kwanza tunaendelea kumshukuru Mungu kutukirimia fursa hii ya kipekee tukiwa wazima, wenye nguvu na afya na akili njema, na zaidi kupata huu wasaa kukaa pamoja ili kuweza kuyatafakari haya ambayo tumeamua kwa siku ya leo tuende tukayapapase kidogo.
Amen.
Tunakushukuru Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa wema, rehema na fadhili zako. Tunaomba Roho wako akawe pamoja nasi. Haya tunayoyasikia au tunayojifunza, wewe uendelee kuyafafanua na kufundisha kwa nguvu zako na kwa makusudi ambayo unayo katika maisha yetu. Tunamkabidhi kwako tunapoanza, ukaanze nasi na kumaliza nasi, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Basi wapendwa wateule, waamini, watu wa Mungu, raia wa mbinguni na wajoli wenzangu, awali ya yote kwanza napenda kukiri kwamba kwa kweli nimepokea wito wa kutangulia katika kusema au kujifunza juu ya jambo hili la majina ya Mungu na maana zake. Nimelipokea kwa unyenyekevu mkubwa, maana najua sistahili.
Kuelezea au kutaja mambo ya Mungu, hasa majina yake na majina. Kwa hiyo najua kabisa itakwenda kwa upungufu mkubwa, lakini basi kwa kuwa tumekaa pamoja ili tuweze kujifunza na kutafakari, hii ikiwa ni fumbo mojawapo ambalo wakati mwingine linatuhangaisha katika maisha. Yaani kuna mafumbo ya maisha, mysteries za Mungu katika maisha yetu. Mojawapo ni hii ya kutaka kumjua yeye au kujua majina yake. Hilo ni fumbo kubwa, ni fumbo endelevu, limeanza hata kabla labda ya maandiko matakatifu kuwepo, mpaka wakati wa maandiko ya Agano la Kale, maandiko ya Agano Jipya, na litaendelea kuwepo mpaka katika utimilifu wa dahari. Nadhani ndipo uwazi utakuwa, tutapata clarity, lakini sasa hivi tunapapasa papasa. Kwa hiyo na mimi niko katika kupapasa, lakini kwamba mimi nakuwa kama ni mchokozaji wa kuinua mawazo ili tuende tukapapase pamoja. Na kwa hiyo kwa kuwa jambo lenyewe ni kubwa, ni kama tunakwenda kuogelea katika bahari. Na hii sehemu hii ya kwanza leo, nadhani hata ya pili, tutabaki tukielea juu, tunajaribu kuogelea juu. Sidhani kama tutazama ndani ya vilindi vya bahari kuweza kujua juu ya jambo hili. Kama alivyotaja kwamba kichwa chetu kilikuja ni juu ya majina ya Mungu na maana yake. Tunataka kujua majina ya Mungu na maana yake ni nini. Kama nilivyosema, hili ni sehemu ya shauku za mwanadamu, shauku za mtu katika kutafuta au kutaka kumjua Mungu. Na mtu anapotaka kujua jina lako, maana yake ni kwamba anataka kukujua wewe, kujua personality yako au traits zako, sifa zako, maana yake kujitambulisha kwako, kukutambua. Anataka kukuainisha. Kwa hiyo kuita majina ni jambo mojawapo linalomfanya mtu au binadamu kuwa mfano wa Mungu, kuita majina. Sasa hapa mara nyingi tuna utata sisi wa kujitambua kwamba sisi ni mfano wa Mungu. Mungu anasema pale kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 ule 26 nadhani mpaka 27, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa hapa huwa huu mstari nao tunauchukulia mara nyingi haraka haraka, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa kwenye tafsiri za Kiingereza nyingine na Hebrew inaanza na tumfanye mtu kwa image yetu na kwa mfano, yaani inaanza kwa sura na kwa mfano. Kwa hiyo mara nyingi tumebaki katika mfano, lakini huwa hatuwahi kutafuta tafuta sana juu ya kwamba sisi tumeumbwa kwa sura. Na hiyo kwa kuwa ina utata, na mimi hapa siigusii kabisa, ila nazungumzia juu ya sisi kutuumba kwa mfano. Yaani huo mstari una A na B, moja kwamba tuna mfano na pili image ya sura. Tunapozungumza kwa mfano, kuna mambo mengi sisi kuwa mfano wa Mungu. Mojawapo huwa nakazia, lakini jambo moja ni katika kujua, knowledge, the power of knowledge, katika kujua. Ujuzi ni jambo la Mungu, lakini na sisi kwa kuwa katufanya kama mfano wa Mungu, ndipo na sisi tunaingia katika kujua, tunataka kuingia katika kufahamu. Na wakati mwingine ndio maana Mungu anatupa kipawa cha discernment, ya utambuzi, ili tuweze kutambua na kujua mambo. Kwa hiyo jambo hili la kutaka kujua jina la Mungu ni sehemu mojawapo kwamba inatuingiza ile kwenye mfano wake. Mungu aliumba. Tunakumbuka kwenye simulizi la uumbaji, Mungu aliumba kila kitu, kila kitu. Na alipokuwa akiumba akawa anataja siku ya kwanza ikawa hivi, ikawa siku mchana, ikawa usiku, ikawa vitu vile vyote vikaumbwa mpaka alivyofikia siku ya sita ya kutuumba sisi au kumuumba mwanadamu. Akamuumba mwanadamu, akamuweka sawa sawa. Sasa maandiko yanatuambia kwamba baadaye akampa nafasi huyu mwanadamu ili aweze kuvitambua vile vitu ambavyo yeye alikuwa anamkabidhi. Maana anaambia hivi vyote nimekupa, sasa wewe nenda ukavitawale na kuvitiisha. Baadaye hapo ndio anaambia sasa nitakuja kipengele cha pili hapo baadaye kidogo sasa hivi. Kwa hiyo akaviweka vile vitu mbele yake Adamu ili aone atavyotaja. Sasa tunakuja habari kidogo, ndio hii sasa tunataka tuhitaji kidogo, na nitakuja baadaye kurudia tena hapa naposema nitakuwa narudia rudia, ni maneno nayosema tunarudia rudia, labda ni kwa ajili ya utata. Hapa alitumia, tunauliza swali, Mungu alikuwa anatumia lugha gani? Huwezi kumtaja mtu jina, ni lazima unamtaja katika lugha fulani, kama ni Kiswahili, kama ni Kizaramo, kama ni Kibemba, kama ni Kimombo. Kuna lugha unayotumia ili uweze kutaja lile jina. Kama tungekwenda tukikaa juu ya majina kwa jumla, hata hayo tungetafiti, alafu unaweza ukaona hizi kama ni tamaduni au hivi, hawatoi majina hivi hivi. Kuna misingi fulani inayosababisha wale watu waendelee kutoa majina. Sasa tunapokuja hapa na kutaka kutambua juu ya majina ya Mungu na maana zake, hasa tunamaanisha majina ya Mungu ya Kiebrania au majina ya Mungu katika lugha ipi? Kuna lugha kadhaa, sasa ningependa kuzitaja tatu tuwe tunafikiri fikiri. Kuna lugha ya kimalaika, angelic language, ambayo ndio hiyo divine. Mungu wakati anaumba, yeye alikuwa anataja vile vile vitu vile alivyokuwa anaumba, lakini anatumia lugha ya kimbingu, lugha ya kimalaika. Kwa hiyo sasa kujua jina la Mungu katika lugha zetu sisi sasa binadamu, hiyo nayo ni swali lingine, taligusa kidogo, tutapapasa maana tunapita. Kwa hiyo yeye alitaja vitu, lakini baadaye sasa ndio akaviweka mbele ya mtu, maana wakati anaumba mwanadamu yeye hayupo. Kwa hiyo alivyokuwa akitaja vile vitu Mungu katika angelic language, yule Adam hakuwapo. Kwa hiyo kuna lugha ya angels. Paulo anasema kule, japo nikisema kwa lugha za wanadamu na za malaika kama sina upendo si kitu. Maana kuna angelic language na human language ya yetu sisi kibinadamu. Ingawa mara nyingi hili hatulifikiri sana, na kwa nini Paulo alizungumzia kwamba hata akisema kwa lugha za malaika, lugha za malaika pengine sio za matamshi kama tunavyotamka sisi sasa. Halafu lugha ya malaika ni immutable, haibadiliki. Lugha zetu za kibinadamu zina evolve, zinaingia katika mabadiliko au tafsiri nyingine mbalimbali. Sasa pale mbinguni yeye baada ya kuumba Mungu na baadaye anamuumba mwanadamu, akaleta vile vitu mbele yake. Sasa ingawa hii katika simulizi za Biblia wakati mwingine ndio zinatupa shida, ingawa zinatajwa katika siku moja, lakini tukumbuke ule methali kwamba siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000. Yaani alivyokuja ile siku ataje yale majina, sio siku ile ile moja Adamu yule akataja vyote.
Kuna vitu vingine Adamu ataendelea kuvitaja sasa, lakini kila atavyotaja mwanadamu ndivyo hivyo. Sasa hilo ndio jina, maana Mungu amempa hiyo, ni authority. Sasa ni authority ndio ile tunafanya na mfano wa Mungu. Mfano wa Mungu ni wa mamlaka, ana mamlaka. Sasa anamkabidhi na yeye mamlaka, maana ni mfano wake kuwa na mamlaka, mamlaka ya kuita. Mamlaka ya kuita inafuatana na nguvu ya neno, sio jambo tunazungumzia, lakini tuna jambo hii nguvu ya neno, mamlaka ya kuita. Na neno tunajua kufuatana na Yohana 1:1, tunajua hapo mwanzo palikuwepo neno, na neno alikuwa kwa Mungu. Kwa ajili ya huyo vitu vyote vilifanyika. Sasa baadaye tutaendelea kupapasa papasa majina ya Mungu, mojawapo neno nalo ni jina au vipi? Jina la Yesu sasa in particular ni nini? Sijui kama tutafika huko leo au vipi. Na Yesu na yeye mwenyewe kama tunasema alimuitaje Mungu, tukiondoa ile ya kumuita Baba, labda tutatembea huko kote. Lakini sasa tunakuja hii sehemu kwamba kwa ajili ya yeye kuwa mfano wa Mungu, anampa sasa vile vitu anaweka mbele yake. Adamu ndiyo anaanza kuvitaja, hiki ni fulani, hiki ni fulani, hiki ni fulani, anavipa majina. Kwa hiyo kila alichokipa jina, hilo jina ndio likawa jina la kile kitu. Kwa hiyo sisi katika mfano wa Mungu ndio hiyo power au authority ya kuweza kutoa majina. Sasa swali linaweza likaja, je, tunapouliza majina ya Mungu ni Mungu aliyoyatoa au tunataka majina sisi tuliyompa Mungu? Kwa hiyo tutaendelea kutafakari hivyo. Sasa mengine na mimi sina majibu, ila kama nilivyosema mimi nachokoza maswali yetu endelee kuingia katika tafakari. Kwa hiyo kuna majina haya mengi kama nilivyosema, na nimejifinya hapo mbele ninapokuja. Nadhani tunataka kuongelea zaidi majina ya Kiebrania, Hebrew names of God. Nafikiri ndio hasa, labda nilijaribu kuyumbayumba hapa kwamba hapa tuna maana majina haya walivyosema kama Wameru kule Iruva au kama Waibrania walivyokuwa wanaita. Sasa kama Wakristo nadhani misingi yetu au tunapotafuta kutaka kujua majina, tumebanwa zaidi kukaa katika maandiko ambayo yale ya asili yalianzwa na hiyo lugha ya Kiebrania. Lugha ya Adamu ilikuwa ni lugha gani? Tumesema kwamba ile ya kwanza ni lugha ya kimbingu. Sasa hatujui lugha ya kimbingu sio lazima ya maneno, inawezekana ni ishara. Hata kibinadamu hapa kuna watu huwa wazungumzi kwa kutamka, lugha ya kutamka maneno yetu sisi. Lakini kwa mfano sasa kuna lugha ya ishara, kama mtu ana ulemavu wa uziwi sijui au utasa wa kuongea au atamki maneno, lakini kuna ishara, sign language. Kuna lugha za symbols. Kwa hiyo hizo zote, lakini lugha ya mbinguni sasa naye ni nyingine ambayo tunakuja hiyo sasa hivi hatutaingilia, tunabaki hapa. Mungu anapomuonyesha Adamu vile vitu na kumruhusu sasa yeye avipe majina. Adamic language ilikuwa ni ipi? Lugha iliyokuwa inazungumzwa kwenye bustani ni lugha hiyo hiyo vizazi baadaye vilivyofuata kwa Adamu viliendelea nayo, au ni lugha ya aina nyingine? Je, ni lugha hizo hizo zilipita wakati wa kina Enoch? Ni hizo hizo mpaka pale kwenye mnara wa Babeli, lugha zilipokwenda pale, lugha walikuwa nayo moja, inasemekana baadaye ikasambaratishwa. Sasa hapo ndio zikaanza kuzaa nyingine. Kwa hiyo tunataka tukae vizuri katika lugha. Sasa jina la Mungu Mimi sasa hivi siji kutaja majina au na maana zake. Hiyo orodha baadaye tarehe nayo ni kubwa mno, wala hata kupapasa kwake itakuwa ni kidogo. Ninaweka tu msingi wa kujaribu kupapasa papasa juu ya majina ya Mungu. Kwa hiyo sasa lugha ndiyo inayodetermine juu ya majina, na hayo majina yanakuwa na nguvu au maana gani. Jina jinsi lilivyo, maanake jina linakuja kuwa ni kitambulisho, identity, linatoa identity, kumidentify mtu, kumuintroduce au kumfanya mtu awe ni recognize, umjue au ufanyie reference. Ndio pale inabidi mtu awe jina ili kuweza kubainisha pia, kuspecify baina ya huyu, hata kama watu wamezaliwa twins, sasa lazima ujue mmojawapo huyu wabainishe, huyu na huyu, huyu sio huyu. Hata kama jina la mwisho wote watatumia moja, lakini ndio maana kila mtu lazima awe na unique individual name inayombainisha na watu wengine. Kwa hiyo majina tumepewa. Sasa watu wataalamu wengine wanasema kweli vitu vingi vimepewa majina, lakini mahali kwa mfano magonjwa yana majina, lakini majina yake bado, yani kuna magonjwa mengi bado hayajatambuliwa majina yao. Yenyewe yapo, ila majina bado hayajajulikana. Kwa hiyo jina lina symbolize, linaashiria, linatoa kuashiria ile kumtambua mtu. Lakini pia jina linaashiria kumjua thamani, value ya mtu au aspiration ya mtu. Kwa hiyo jina lina mambo mengi, majina yana mambo mengi. Najua tunazunguka huko, lakini tunataka tuje pale tunapotaka kujua majina ya Mungu na maana yake. Kwa hiyo tutajaribu baadaye kuangalia haya majina yalitokanaje, yalikuwa mpaka yalifika alivyo. Mimi nadhani baadaye nitachogusia tu kidogo, nitagusia tu au nitatoa fikira, yani kuwaingiza kwenye fikira za kufikiria nini maana ya majina. Hiyo itakuwa labda ni pointi moja. Ya pili, labda tutataka kujua, kwa kuwa nimesema inawezekana na mimi ndiye nilivyochukulia, tunataka tuzungumzie majina ya Kiebrania ya Mungu ambayo tunakutana naye kwenye maandiko, hasa sisi labda Wakristo. Hapo sasa itakuja tujue, labda tutachambua maybe zile the most powerful names, pengine kama ndio tunataka tujue hizo maana, na hata hayo bado ni mengi kabisa. Labda kama nilivyotangulia kusema mwanzo, itufikirishe je, Yesu alimuita Mungu nani? Tunarudi tena, narudi nyuma kidogo tena. Kwa nini majina? Mtu alivyomshiriki na Mungu. Tunafikiri mara nyingine kweli Mungu alivyokuwa kaumba. Hapa ni break kidogo, acha niombe radhi, maana inawezekana natambua wakati ule nilipata sensitivity fulani nilipoongoza kipindi kile cha mbingu. Je, kuna mbingu ngapi? Mbingu tatu, mbingu saba. Sasa nadhani watu wengi huwa wana shauku moja kwa moja tu jump tuingie pale, ziko mbingu tano, mbingu nne, mbingu saba, 10. Katika Bible study hatuendi hivyo, tunakwenda polepole kujifunza ili tufikie mahali, ndio tunapanua horizon ya mawazo yetu. Kwa hiyo ndio maana labda unaweza ukaniona kidogo nazunguka zunguka, lakini mwisho tutafika. Hata wana wa Israeli walizunguka miaka 40, lakini mwisho wakafika, wakaingia.
Kwa hiyo sisi tunapopewa habari ya labda mmoja kwanza tusomee ile Genesis nani Mwanzo 2:19.
Naomba mmoja wetu ajitolee hapo. Mwanzo 2:19. Mwanzo 2:19.
Mwanzo 2:19.
Wale karibu, bonyeza alama nyota nambari 6 *6 kutoka katika mute. Karibu, karibu, karibu.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19.
Okay.
2:19. 2:19.
Mwanzo 2:19. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akafanya kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Amen.
Amen. Yeah. Sasa hapa palikuwa na lugha, huko siingii sana, nilikuwa nawaambia juu ya angelic language ya Adamu alionja mwenzetu kidogo. Mungu alipomletea Hawa, sijui kama alitamka, ye alimwekea pale mbele. Sasa kuna lugha za kuashiria, maana Mungu alikuwa mtazama sasa, hakumwambia sasa ita hivi au ye hakusema, ametumia lugha yao ya angelic. Sasa kila alivyoita Adamu, hilo ndilo jina. Kwa hiyo Mungu katika sisi kutufanya mfano wake na nguvu aliyotupa, yani authority tuliyokuwa nayo kweli, kwamba kweli tumefanana naye, yeye alichukua pati moja ya uumbaji. Yeye ameumba, lakini kuita majina ametukabidhi sisi. Yaani ndio tuone how powerful are we, Mungu alivyotuaminisha kwamba ile kazi ya kuita majina yeye kaumba, sisi tuite majina. Hiyo nayo labda kipengele mingine wakati mwingine tunaweza tukaingia ndani zaidi. Kwa hiyo sasa kila kitu sasa alivyokiita hivyo ndio kikao. Ndio maana yake hata sasa we kitu utavyokiita hicho ndio kitakuwa. Wakati mwingine ndio kinatupeleka, wakati mwingine hata vile unavyojifikiria. Unajua, kabla ya kuita unajifikiria. Watu wanasema you are what you think. We unachojifikiria we ndivyo unavyokuwa. Kwa maana unapofikiri ndivyo unavyoita, na ndivyo unavyoita kile kitu ndivyo kinavyokuwa. Kwa hiyo hapa mimi huwa na somo hilo la habari ya majina. Leo najua nimebanwa hapa hapa kwenye majina ya Mungu, lakini huwa wakati mwingine ni muhimu kujua habari ya majina, hasa tunapowaita majina watoto wetu, tunapowapa, kuna umuhimu mkubwa sana, kwa sababu lile jina unapo ndivyo linavyokuwa. Sasa mbele nitataja kidogo influence ya jina katika mtu. Sasa hapa tumeambiwa vyovyote vile alivyosema ndivyo ikawa, na hapo inaambatana kwamba ndio nguvu ya neno. Neno huumba, yaani ukisema neno, neno linaumba. Kwa hiyo unaumba, unapotoa jina tayari wewe umeumba hicho kitu kwa lile jina, na watu wote au wanaofuata pale ndivyo watavyokijua kutokana na wewe ile ulivyo initiate pale mwanzo kwa lile jina ambalo wewe umelitoa. Hiyo ni kitu cha ajabu sana kwamba Mungu ametugrant kwamba sisi wanadamu tuwe na authority au hiyo power. Sasa labda nije nisemea ni lugha, na baadaye nikaja nikasema kwamba sasa tunatafuta majina katika lugha, labda nimeassume labda tunataka kujua majina ya Mungu katika na maana yake katika lugha ya Kiebrania ambayo tunaipata kutoka Biblia. Swali letu labda lingekuwa, je, Adam nani kampa jina? Haya, labda mie sasa siulizi, maana sasa kuwa hatuonani, niseme fulani jibu. Nani kampa jina Adam? Je, na Hawa naye?
Sasa kama tungeulizana, inawezekana kuna watu wangejibu haraka haraka, Hawa bwana jina lake alimpa Adam, Adam. Sawa, ni sawa kabisa. Lakini walikuwa wanaongea lugha gani? Lugha ambayo Adamu alikuwa anafikiria, alikuwa anajiwazia yeye kwamba huyu Hawa, huyu katoka ubavuni mwangu, huyu ni sehemu yangu mimi, kwa hiyo huyu jina yake ni Hawa. Hivi hapo lugha bado walibaki, walikuwa na hii lugha ya paradise, lugha ya bustanini. Hiyo lugha ya bustanini kidogo ilikuwa inapata mwelekeo fulani na ile ya kimbingu kidogo. Mwanzo wa kuzungumza lugha za kutamka, yani sasa tunaita hii Adamic nani language, lugha za binadamu sasa zilianza pale serpent nani nyoka alivyokwenda kuongea na Hawa. Hapo ndio sasa lugha za maongezi zilianza, za kimazungumzo, za kutamka tamka. Najua kuna lugha huko za angelic hata za kope, yani watu kope hizi zikinani watu wanaongea, lakini sasa za kibinadamu Adamic tofauti. Sasa hii na matamshi wanatakiwa. Kwa hiyo walipoanza mazungumzo na nyoka, ndio pale sasa akaanza kuongea naye. Kwa hiyo alianza hata kuongea ni Hawa, maana ndio aliongea na yule serpent. Baadaye kutoka pale naye akaenda kumuongelesha sasa, anakwenda kumuongelesha Adamu kutokana kule yeye alivyokuwa fanya mazungumzo na serpent na ni nyoka. Sasa tukimbie hapo kidogo. Mtaalamu mmoja si labda niache huko nije hapo kwamba nimekazia tayari ya juu ya Mungu kutupa sisi hayo mamlaka na kutaja. Mungu yeye kama anatoa majina, huwa anatoa majina na yeye. Tumesema sasa sisi ni mfano wake, katupa kutoa, lakini na yeye pale alipokuwa anaumba alikuwa anataja vitu, lakini baada ya kuwepo Adamu hapo kampa Adamu, kamkabidhi kuendeleza kazi ya uumbaji na utunzaji. Ila Mungu anapotoa jina, jina linakuwa na sababu. Ndio maana nikasema kule kwenye kutoa sisi majina, wakati mwingine watu wanatoa majina ya mzaha, majina hayana sababu, majina pengine ya vichekesho, majina ya kuindana labda kikabila au kihivi. Kuna mahali hapo tunakosea. Umuhimu wa jina kwa perspective ya Mungu, maana kwenye maandiko tunaambiwa ni heri kuchagua jina jema au ni bora kuliko hata utajiri. Maandiko yanaambia. Kwa hiyo jina lina umuhimu sana, kulichagua jina jema. Na tukilifaa kwenye maandiko kwingine anasema nimekupa jina, jina la heshima. Mungu hatoi jina hivi hivi. Na ndio maana alikuwa anawabadilisha hata kina Abraham, kina Abra akaja Abraham, Sarai akaya Sara, o Yakobo, o Israeli. Yeye is purposefully, yani kwa kukusudi, kudhamiria kabisa, kwa makusudi anatoa jina, kwa sababu hilo jina ni lazima liwe na muunganiko fulani na kitu ambacho Mungu anakusudia kutoka huyo mtu au watu. Haya, kwa nini Yesu aliwauliza wale wanafunzi wake, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Hivi Yesu hakujua kama watu wanamuhitaji kwa kweli? Naamini alijua Wanamwita Yesu mwana wa Yusufu, wote walikuwa wanamwita huyu Mnazareti. Alijua anayo, lakini akauliza wanafunzi, hivi watu wananiita mimi kuwa ni nani? Wakatoa majibu kwa kadiri yao walivyotoa, jinsi tunavyosoma. Lakini baadaye akawageukia na wao wenyewe, anawaambia basi, na ninyi nyinyi sasa hapa mnaniita mie kuwa ni nani? Sasa uone hiyo ajabu, alijua kweli, si wanafunzi wake kawaita, wanatembea nayo, hata watu wanaambia mwambieni huyo Yesu wenu, au sijui alikuwa na muhitaji, lakini anataka kuambia sasa, nyinyi mnaniita mimi ni nani? Au mwasema kuwa mimi ni nani? Na baadaye ukichunguza kwenye jibu la Petro ndio unaweza ukaona kwamba kwa kweli jina au ile una ufahamu wako unaopitishia katika jina ni lazima uwe na maana ya ndani. Kuna watu huwa wanakataa kwamba majina bwana, jina lolote linaweza likawa jina. Yeye alijua wanavyomwita na nini, lakini alijua sio wanamuita. Unajua kuitana, hata sio huwa tunawalebu watu na nickname pengine 10 watu wanakuita, pengine hata wewe mwenyewe huna habari. Does that carry meaning we kwa maisha yako? Kwa hiyo yeye alitaka kujua jina lake hasa unavyomtambua kwa jina lile ambalo linabeba uzito au maana yake. Na Petro alivyolitoa, nadhani tunasikia alivyoambia, bwana, hiyo sasa sio kibinadamu. Kama ni kibinadamu hapo hakuna angeweza kuita. Mafunuo hayo Mungu amekuelekeza. Mkazo hapo amekufunulia Mungu. Kwa hiyo kujua majina ni lazima Mungu atufunulie kujua majina na majina na maana zake. Unaweza ukalitaja wewe unataja tu jina juu juu, na mahali pengine ndio maana Mungu asema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana yeye hatamwacha kumhesabia kuwa mtu hana hatia. Sasa wakati mwingine hatujui huo uzito. Sababu nikasema hii imenipa kichwa nyeti kidogo. Mungu mwenyewe naye kufuatana na maandiko, hasa tunaposoma kwa Exodus na Kutoka, hebu mmoja basi atusomee Kutoka 3 mstari ule wa 12.
Kutoka mlango wa 3 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri. Mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Amen.
Is it nimepotea mie nini? Labda nimekoti pengine. Oh yeah.
Nasema Kutoka 3:12.
Surely I'm with you. Yeah, yeye ni kuwepo ya. Sasa nilikuwa mwanzo labda niliruka kule mbele. Jina ambalo kwanza alimpa Musa lile ya kwanza pale kwenye kile kijiti kisichoteketea. Simply Mungu anasema jina lake ni is, ni yeye. Kule ingawa anamwambia ehe ashe ehe, mimi ndio mimi niko ambaye niko. Lakini hasa ni he is, ni yeye, I am. Msingi kubwa jina la Mungu ni yanayolifafanua sasa au anayolifunua ni I am, yani uwepo, yeye ni uwepo. He is who he is, who is or what can be. Yani hata kufafanua vizuri hilo jina, lakini hata yeye ndiyo chanzo, au mengine pale ndio anasema mimi ndiye Alfa na Omega. Mengine majina ya Mungu tunayajua baadaye Yesu alipokuwa akitaja mimi ndiyo kweli na uzima, mimi ni neno, mimi ni chakula.
Sasa hizi ni sifa zinazofuatana na hayo maneno katika lile jina. Mimi ni yeye yule, labda mmoja Waibrania 13 mstari wa 8 au no. Soma wa Yohana 8:58. Alafu tutaruka, naona saa ishaanza kwenda vingine.
Yohana mlango wa 8. Yohana mlango wa 8 mstari.
58.
Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Amen.
Utata huu alikuwa anazungumza na Wayahudi. Yeye asipo, kabla hajakuwepo baba yenu ya Abraham, mimi niko. Sasa mimi niko ndo lile lile, ye mimi niko. I'm there, I was there, I will be there. Kawepo, yupo, anaendelea kuwepo. Yeye uwepo wake ni nguvu, yeye uwepo wake ni ujuzi, uwepo wake ndio usababishaji wa kila kitu kinachoanza kutokea.
Amen.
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 Nguvu ya jina, power of the name. Sasa sijui huko atakwenda au influence ya jina. Majina yetu yana influence katika spiritual realm, katika ulimwengu wa roho. Mimi naomba hili kama Wakristo tulijue. Najua kuna watu wasema bwana, jina ukishatoa jina ni jina tu. Kama jina ni jina, hata Mungu asingekuwa anawabadilisha wale watu. Tena kama Abraham, lile jina la kwanza alikuwa yeye ni baba wa nani? Abraham. Lakini Abraham akamuongezea jina, lisiwe ni jina tu. Na hiyo naipenda kuikazia kwa kweli tunapowapa watu majina. Je, kuna majina mabaya? Nitaacha hapo hapo, labda hiyo kaa libaki kama swali. Sijui saa yangu inakwenda sawa sawa,
Saa yako iko vizuri kabisa mtumishi, nafikiri una dakika kama 2 kwa siku ya leo.
inakuwa
Amesema una dakika 2 za kumalizia.
haya, hizo zimekuwa haba kidogo, lakini tubaki hapo, labda tunaweza tukaanza kuingia tu kwenye maswali.
Amen, amen. Asante sana. Nachukua nafasi basi kushukuru mtumishi wa Mungu Profesa Jerry Mngwamba kwa kutuanzishia vizuri kabisa somo nyeti, somo kubwa katika mtiririko yale masomo ambayo tuliombwa tuweze kufundishwa kwa mwaka huu. Na somo hili kama alivyosema mwenyewe ni somo ambayo amelichukua kwa unyenyekevu mkubwa sana kutokana na utafiti wake, somo la majina ya Mungu na maana zake. Majina ya Mungu na maana zake. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili itakuwa ni baada ya wiki moja kuanzia hivi sasa. Lakini katika yale ambayo tumeweza kufundishwa kwa siku ya leo, basi naomba nichukue nafasi hii kufungua rasmi sehemu ya maswali na majibu. Najua kwamba kuna watu ambao mna maswali mnatashwishi hapa na pale, basi ni muda wa kuweza kuingia. Angalia simu yako ipo katika mute kwa hivi sasa, unabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6 mara moja tu, utakuwa hewani. Jitambulishe japo jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo lako, tunaamini kabisa unaweza kuliframe vizuri ndani ya dakika 2 mpaka 3, ila atakayejibu apate dakika 3 kujibu ama kuchangia katika hilo. Tuingie hapa, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Na tumebaki Houston. Karibu dada Joseph.
Ya, mi nashukuru sana kwa ajili ya majira ya Mungu. Naona hapo leo tumepewa kama utangulizi hivi, nasubiri sana kwa hamu wiki ijayo. Leo naona tumeanziwa kwa niko. Sasa swali langu katika lugha, alikuwa anasema pia katika sababu ameanza utangulizi vitu vingi sana, akawa anaelezea pia akasema kuna lugha ya malaika haibadiliki badiliki kama ya binadamu. Sasa mimi swali langu, tuliona Agano la Kale mara nyingi sana malaika ndio walikuwa wanawatokea. Alimtokea Sara kabla hajapata mtoto hadi akamwandalia chakula, maanake alimtokea katika umbo la binadamu.
Akamtokea, tulimwona hata mamake Samsoni pale, alimtokea kule kina Manoa, yaani watu wengi wametokea na malaika. Sasa wale malaika walikuwa wakiwatokea watu, walikuwa wanaongea lugha gani? Kwamba ilibidi wajibadilishe waongee na ile lugha waliokuwa wanaongea wale watu, au walikuwa wanaongea lugha ipi? Kwa sababu kama malaika lugha zake hazibadiliki. Hilo ndio swali langu kwa leo.
Amen.
Asante sana kwa swali zuri hapo dada Josephine kutoka pale Houston. Ameweza kulisikia swali vizuri. Nitakaribisha kwanza audience kabla sijamkaribisha mwalimu. Anataka kujua wakati Mungu anatokea malaika na kuzungumza nao, lugha gani inatumika pale? Hebu angalia simu yako, alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute kama vile ambavyo na mama Kavishe amefanya. Kavishe, kama karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Asante baba, asante baba Askofu kwa utangulizi mzuri, naona umeweka mkeka safi kabisa. Na mimi ni nyongeza ya huyo dada, naongezea tu nyongeza. Ulisema kwamba bustanini au hapo Hawa na Adamu walikuwa wanaongea lugha gani? Maanake umesema pale nyoka ndipo walianza lugha ya maongezi. Je, huku kabla Adamu na Adamu walikuwa wanaongea lugha gani?
Adam na Hawa.
Walikuwa wanaongeaje yani?
Amen. Asante sana. Haya, naomba ni
Kuna mtu anataka kunisaidia?
Na kwa kufanya hivyo basi, angalia simu yako, unabonyeza kwanza alama nyota nambari 6 *6. Yako mawili hapo, la mwisho Adam na Hawa walikuwa wanazungumza lugha gani? Swali lilotangulia hapo ni wakati Mungu anaongea na malaika, alikuwa akituma malaika zungumze katika lugha gani kwa pale ambapo malaika wanamfikisha. Tuliambiwa kwamba kuna angelic language, sawa, ya malaika, lakini je, malaika akienda kuzungumza na mtu inakuwaje? Na mtu karibu hapo au nimkaribishe mwalimu? Profesa, karibu kwa dakika kama 3.
Haya.
Ya, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Kutoka Arizona, Mama Kalenga, karibu.
Bwana Yesu, nashukuru sana kwa utangulizi wa majina ya Mungu, lakini naomba kuchangia hiyo swali. Dada alisema sina maandishi sana kwenye Biblia. Ameuliza kama Mungu na Adamu walikuwa wanaongea lugha gani?
Adamu na Eva.
Adamu na Eva, yeah, walikuwa wanaongea lugha za mbinguni, zile lugha za malaika, kwa sababu Mungu alikuwa akiongea nao. Maandiko inasema kila jioni alikuwa akiwazungukia. Ina maana walikuwa wanapiga stori, mlishindaje, mambo yanaendaje, unaonaje hawa watu humu, sijui mimea, sijui huyu nyama mkali. Yeye alikuwa anamjua mkali, lakini yeye tunaambiwa kwamba waligeuka wakali baada ya anguko la Adamu, lakini Mungu alikuwa anajua huyu ni nani, huyu ni nani. Lakini kwa kidogo ninayo ni kusema walikuwa wanaongea lugha za mbinguni, lugha za malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaonesha kila kitu kiliharibika wakati Adamu alipokosea.
Amen.
Amen.
Sana sana Mama Kalenga kwa kutuanzia hapo. Nitapokuja kwa mwalimu za kujibu, nitataka ufafanuzi vile vile.
Samahani,
Naam.
labda swali langu sikulinyosha vizuri. Lugha ya maongezi, yani ya kutamka. Kwa hiyo pale mwanzo walikuwa wanaongea lugha ya kutotamka neno kitu, ndio kitu nataka kujua.
Okay. Sawa sawa. Asante Mkavishe, tumemkuu hapo. So mwalimu, utakapoingia katika hili, Mama Kalenga ameoanisha at least kwa sikio la dawati, ameoanisha lugha ya kimalaika angelic language na lugha ya
Ya, mimi naweza endelea kumjibu kusema Mungu ni omnipotent.
Amen.
Omnipotence ina maana yuko popote. Kama mjukuu wangu hapa alisema Waingereza walikuwa wanajua kama Mungu anasikia tu Kiingereza, kumbe anasikia na hizo lugha za asili za Afrika. Alikuwa anasema kama vile kichekesho. Kwa hiyo hiyo lugha ilikuwa zile lugha za mbinguni na walikuwa wanasikilizana hivyo hivyo. Unaona, ni uwezo wa Mungu ulikuwa unamuwezesha, kwa sababu tunasikia hata watu wanafanya ushuhuda jinsi wanavyosema, sio mimi, Sijashuhudia eti nilienda mbinguni sijue nini. Wanasema hivi eti akienda huko wamalaika wakisema tu na yeye aishaelewa. Unaona, kuna kitu kinawaunganisha tu, anaelewa kuwa ule malaika anayemwongoza anasema kitu gani. Unaona, anasema kitu gani.
Okay.
Na naona ni hizo hizo nguvu zilizokuwa zinatumika hata hiyo wakati ya Adamu na Eva, hapo Mungu alipokuwa anakuja kuzungumza nao.
Labda nikuuliza babangu Kalenga, samahani nikuuliza kidogo.
Bwana Yesu.
Naomba unijibu kwa jibu fupi sana la ndio ama hapana. Je, ulivyoelewa lugha ya kimalaika ndiyo lugha ya mbinguni ama ni vitu viwili tofauti?
Ndiyo.
Ni the same language. Asante. Haya, basi naona kama tulikuwa tunapita mule mule. Sasa mwalimu, nikukaribishe. Maswali yalikuwa mawili hapo, jaribishe kurefresh kama unayakumbuka vizuri. La mwisho lilikuwa kati ya Adamu anazungumza na mkewe Hawa pale katika bustani, lugha gani walikuwa wanaitumia kimatamshi, lugha gani? Then la kwanza lile ambalo lilitoka pale Houston, nafikiri unalikumbuka, basi nikukaribishe.
Haya, kufuatana na nachukua mawazo kidogo ya mtaalamu mmoja anaitwa Dante Alighieri. Anapozungumzia yeye kidogo anasema de vulgari eloquentia. Hizi ni lugha, anasema kuna divine origin language, yani lugha ya kimungu. Adam, bahati nzuri tunaelewa labda Hawa. Sasa na mimi sijibu yani full kwa full kwamba jibu langu ni concrete, na share na mimi mawazo kwamba Adam na Eva walipata bahati ya kuelewa lugha ya kimungu au lugha ya kimbingu, na mimi sasa na assume kwamba hiyo hiyo ndio lugha ya ma angels. Mimi nachukua hayo. Sasa tunakuja hivi kwa sababu tunataka mpaka lugha za kimatamshi, lakini hebu jichukue wewe, umekwenda na mtoto wako, pengine unajua kwamba akienda mahali kuna kitu kama humtaki afanye, mkaenda kwenye ugenini, alafu mkakaa, yule mtoto kakaa, mara kataka kufanya jambo fulani, na we hutaki kumwambia bwana, tushakwambia hapa kitu kaa hii fulani. Unajua kaa unaweza ukamtazama tu, alafu yule mtoto akarudi nyuma akaacha kitu kufanya kwa macho tu. Sasa hiyo ndio maana tunaisimplify hii ni huko. Kwa hiyo lugha ya kimalaika wengi wanafikiria sio lugha ya matamshi, yani kumama, kuzungumza, yani kutamka hivi maneno yetu. Wengine wanadai hata vile vyombo vinavyodaiwa kuwa vinakuja sijui vinaenda UFOs, kwamba vile viumbe vinavyokuja na UFO vyenyewe huwa husikii sauti, lakini vinaashiriana wenyewe, wanaongea kwa namna yao. Sasa hatujui hivi na viumbe kwa namna gani, lakini vinaelewana wenyewe, kuna lugha ya kuelewana. Kwa hiyo kama ni lugha tunasema divine au lugha ya kimalaika kimbingu, sio lugha hii ya maneno maneno tunayozungumza sisi. Ndio maana tunasema sasa kuna Adamic. Sasa tuliweka kule kuna angels, lakini kuna Adamic language, lugha za Kiadamu. Ndio kulikuwa na swali, je, katika lugha zile ya Adamu watu waliziendeleza vizazi vya Adamu? Yani sasa ukija kina Kaini hawa waliendelea nayo. Kuna watu wana theory mbalimbali kwamba ziliendelea mahali fulani mpaka sijui wakati wa Enoch, lakini hizo ni sio, sikutaka kuingia huko. Nafikiri hao baada waliendelea nao wale wengine mpaka gharika, walipotoka gharikani wakaenda nao mpaka wanapojenga mnara wa Babeli, alafu pale zikafumukana. Lakini pale wanaambiwa walikuwa wanaongea lugha moja, which language walikuwa wanaongelea. Sasa mimi naamini kwamba hiyo lugha ya kimbingu, na mimi nakubali kwa upande, kwa mawazo yangu, yani sio jibu, lakini kwa mawazo yangu na nafikiri Kuna lugha ya kimbingu, ambayo malaika wanaelewa, na pale mwanzo Adamu naye alikuwa anaielewa. Na lugha ya kimbingu sometimes na sisi tunaweza tuka experience wakati fulani unapokaa, kuna vitu vinakuja instinctively kukupa we majibu wa mambo fulani. Yaani umekaa huongei na mtu au hakusemeshi mtu, lakini kuna jambo unaashiriwa, pengine hata uzime safari yako au usifanye jambo fulani. Very high instinct. Sasa singii hizo nazo ni lugha. Kwa hiyo mbingu hatuwezi kulimit kwamba lazima ongee maneno haya. Wakati mwingine ndio maana anasumbua, nikiomba lazima nipige sauti kama tarumbeta, kama Mungu kiziwi asikii. Kumbe mpaka unapowaza Mungu yeye anakusikia. Yaani unapowaza wewe unazungumza na Mungu anajua mawazo yako, kwamba unazungumza mambo machafu ndani ya mawazo yako au la. Sasa lilikuwa swali kwamba je, malaika wanapokuja wanazungumzaje? Sasa hapa malaika si kitu kingine. Malaika huwa wakija kuzungumza, they take a form of human being ili uweze kuelewa. Mungu huwa anajifunua katika mazingira yetu ili tuweze kumfahamu. Kwa hiyo malaika akija, hata alivyoendea kule kina Loti, walikwenda in the form of human being. Kwa hiyo wanaongea kwa lugha ya watu katika mazingira hayo waliokuwa nayo, wale watakwenda kuzungumza. Hata mtumishi wa Mungu pale alipokuwa nakwenda na punda, sijui farasi, yule farasi anagoma, mwisho farasi akasema, yaani kaweza naye kutamka matamshi kawa ya kibinadamu, si jambo la kawaida. Kwa hiyo Mungu hatumlimit yeye katika lugha, anaweza kufunua akaongea lugha ya wanyama, akaongea lugha yoyote, yeye anaweza kuongea, ila sisi kama wanadamu ndio tunavyo. Sasa kama alivyotaja mwingine hapo nyuma, sisi tulikuwa na uwezo, tena nitaka kuandika effects alizopata mwanadamu wakati wa anguko. Yaani kama tungejua, yani utasikitika sana power zilikuwa nazo mwilini wetu. Lakini moja ya vitu vilikimbia, sasa ilibidi vitoke pana, lugha ni jambo mojawapo. Kwa hiyo connection kati ya lugha ya kimbingu au lugha ya kimalaika na au sasa hapo huwa hatuiti lugha ya malaika, hapo kuna paradise. Paradise kwa maana wana maana ya bustanini, lugha ya bustanini ambayo sasa kwanza ilikuwa kabla ya anguko, alikuwa yeye anaweza kuwasiliana mpaka Mungu anapomuuliza pale, uko wapi we? Anaambia huku mimi nimejificha. Hapo speech ndio nayo zinaanza lugha kwa maana ya speech. Maana sasa alijitenga kawa mbali na Mungu, anaanza lugha ya kelele au ya speech. Niko huku bwana, mimi nimenani, niko uchi. Sasa tokea pale ndipo tunaanza, nitaka baadaye ndio tutakuja kwenye jina la kwanza. Yaani mimi nitataja majina machache ninavyofikiri na nitakosolewa. Jina la kwanza ni El, jina la Mungu la El. Hilo Adamu ndio alikuja nalo, alafu likaja kuingia kwenye sasa Kiebrania. Kwa hiyo jina kubwa kwenye haya majina Hebrew names, kama tutakuja baadaye, la kwanza kabisa ni El. Kuna wengine wanazuo wanaofikiri hata ile Yahwe, lakini Yahwe bila ya zile consonants. Ndio maana jina Yahwe likaja kuwapa utata, lilikuwa halitamkiki, huwezi kutamka jina la Mungu. Kwa hiyo alikuwa ni symbols, zile zilikuwa symbols W, I mean, Y, C, H, W, H. Baadaye sasa ili watu waweze kutamka, ndio wengine wakaweka iwe Yahwe, wengine Yehova, wanaziunganisha kwenye zile nani alama. Lakini jina la El kama El Shaddai, El nini, Elohim, popote vilivyokwenda linavyo evolve Lakini hilo ndio Adamu ametoka nalo na kuanza sasa liingie katika conversant language tunazotumia sisi sasa. Lakini huko ni kwa bado sijaja mimi, maana baadaye tutataja majina fulani fulani, kwa kuwa tunataka tutaje na maana.
Nafikiri ni sehemu nzuri, ni sehemu nzuri ya kuweka nukta hapo mtumishi. Kabla sijarudi kwa dada Josephine pale pale Houston, umemtaja mwanazuoni mmoja Dante Alighieri. Ndio yule yule ambaye aliandika The Divine Comedy, century kama ya 12 kipindi hicho Italiano.
Ya, sisikii vizuri, hebu.
Amen. Na katika jibu lako ulimtaja mwanazuoni mmoja anaitwa Dante Alighieri. Nilikuwa nauliza kwamba ndio yule yule ambaye alikuwa ameandika The Divine Comedy century ya 12 Italy.
Yeah, from 1302 1305.
Amen. Wow. Ipo shambani sana. Asante sana. Haya, kwanza turudi kwa dada Josephine, swali lako la kwanza, then nitakuja pale Columbus, Ohio ama somewhere in Ohio.
Yeah, nashukuru sana kwa kweli, yani anatudadavulia kwa ustadi wa hali ya juu, yani ule wa unajua kabisa dokta, tunafundishwa na dokta. Asante sana.
Amen, amen. Na pale tu nafikiri tutanoga zaidi. Pale Ohio, Mama Kavishe, tumefika somewhere, tuko pamoja.
Kwa kweli ninashukuru sana.
Amen. Amen. Na nirudi kwako Profesa kabla sijaenda kwa profesa mwingine hapa Dallas. Umetaja jina la kwanza finally ukasema L. Je, ni EL spelled ama ina I pale mwisho kwamba L?
Nini? Ya Dante
Jina la kwanza umetaja kwamba lilikuwa la Kiebrania na ni L.
la Mungu.
Yes.
Ya L L E L.
EL. Amen.
Ndio tunaweka Elohim.
Amen. Nafikiri wote wameweza kusikia hapo, kwa sababu najua kwamba kabla part 2 watu watapata nafasi sasa, wana Umoja Bible Study watapata nafasi ya kwenda kutangulia kwenda kufungua nguvu zao, ili tuweze kuwa pamoja katika sehemu pili ya somo hili. Na kwa sababu ya kalenda, basi naomba niwakumbushe ya kubeba katika flyer pale, haitakuwa wiki inayokuja, kwa sababu wiki inayokuja ni ile wiki ya maswali na majibu kwa dakika 90 ya mwisho wa mwezi, basi itakuwa ni February 6. Kwa utakuwa na nafasi nzuri kabisa kujiandaa na kuweza kukutana nasi. Lakini kabla tujatawanyika kwa siku ya leo, naomba nikaribishe basi kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa haya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu ya outreach mwezi wa kwanza, and then ataturudisha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua, karibu.
Amen, amen, amen. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, Jerry, Hilda na Jim kwa kazi kubwa nzuri mnaoifanya.
Amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Jambo la pili nimshukuru sana sana Dada Prisca kwa kurudi. Kama alivyosema mwanzoni, mambo yalikwenda vizuri, hakukuwa na tatizo, lakini tu nikwambie tulikumisi na pengo lako lilikuwepo, pengo lilikuwepo. Kwa hiyo usije ukasema vitu vilienda vizuri, hata ukiwa haupo basi ni sawa, bado tunakutaka kwa miaka mingi sana. Jambo la tatu,
Amen. Amen.
amen, asante. Jambo la tatu nimshukuru sana mkuu wetu wa chuo Provost, kama wengine walivyosema, dada Josephine na mama Kavishe, kwa kweli amedadavua vizuri sana, na kama alivyotoa angalizo mwanzoni kabisa kwamba hata safari ya kwenda Kanani haikuwa ya haraka haraka. Mara nyingine masomo kama anapokuja watu wanataka mara moja mwende kwenye vile ambavyo wanafikiria, lakini kwetu wa chuo amekwenda vizuri sana, ametoa mbali, ameweka foundation ambayo naamini kila mmoja wetu amebarikiwa. Mungu akubariki sana Provost.
Amen, amen.
Amen. Na mwisho niende kwenye declaration yetu ya leo ambayo ni kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye madhabahu yetu ya outreach kwa mwaka wa 2025.
Tuende kwa sekunde 30, alafu tutakwenda kutoa baraka za mwisho. Baba yetu na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, umesema katika Yeremia 33:3, tukuite nawe utatuitikia, utatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyajua.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, tuko tena katika madhabahu ya Outreach tunapokuja kuendelea kuomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu katika mwaka wa 2025 katika mada zote ambazo tutakuwa tunaomba.
Baba, tunakwenda kukuomba utuongoze kwa mwaka 2025. Tusifanye jambo lolote kwa akili, kwa nguvu, kwa maarifa yetu, lakini kila jambo tutakalofanya lipate kibali machoni pako.
Ulisema katika neno lako kwamba tukuite nawe utatuitikia, nawe utatuonyesha mambo yaliyo makuu na magumu tusiyoyajua. Baba, kwa jina la Yesu, ndio maana tumekuita uweze kutuongoza.
Tunajua pasipo wewe hatuwezi kufanya kitu.
Roho wako Mtakatifu akawe kiongozi wetu mkuu katika mada zote.
Ndio maana tunahitaji Roho yako Mtakatifu aliye Alma na Omega atuongoze katika mwaka
Baba, tukiwakabidhi viongozi wetu, mbeba maono, mwenyekiti, katibu, Baba
Fanya
2025. Tupe mada za kuombea, tupe uratibu wa kuongoza, tupe Bwana sheria zote za kugusa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
ukawaongoze katika hizo mada zote zitakazokuwa zinakuja, nasi waombaji Baba ukatuongoze vile vile Roho Mtakatifu katika kuomba, katika jina la Yesu. Kwa mwaka huu mzima 2025 tukakuone Bwana, tukakuone Jehova kama tulivyokuona mwaka uliopita.
Tunalibariki, kutukuza na tunalienzi jina lako Yehova katika jina la Yesu.
Tunakuomba tukuone tena katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru Jehova, tunasema asante.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Asante Roho, asante Bwana, asante Mungu. Na
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen.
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 Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa pamoja Reverend Dr.
Yeah.
Aston Msua kwa kutuongoza katika declaration yetu au kichwa cha kwanza kuboresha kipindi kwa sala jioni na katika zina Thousand Store. Na wacha nafasi kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Profesa Jerry Mngwamba kwa kuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza ya vipande viwili ya somo hili kubwa la kusisimua la majina ya Mungu na maana zake kipekee. Naomba niwatambue baadhi ya wachungaji ama watumishi ambao nimeona katika line na kutambua mtumishi wa Mungu mchungaji Elimu wa Sumbungu, mtumishi wa Mungu Sister Olivia Andrews pale Jersey, mchungaji Magesho wa Tulsa Oklahoma, Sister Gladys Msemo, mwinjilisti Msemo kutoka pale Mwanga Kilimanjaro Tanzania, Mwalimu Glory Shaw wa Arusha, Mwalimu Sofia Ruoga wa Florida, na wale ambao walipata nafasi ya kuchangia maswali ama kuuliza kwa siku ya leo, dada Josephine kutoka pale Houston, Texas, Mama Kavishe Ohio, Mama Kalenga wa Arizona, mtumishi wa Mungu wa mchungaji Anet Kapanga Lamuna kutusomea mistari kwa siku ya leo. Vile vile umeweza kusikia benediction hiyo ya Profesa Nasua. Kwa niaba basi ya dawati zima la Umoja wa Ustadi, dada Prisca Mungai-Mshana ambaye amehudumu siku ya leo, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na Brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony kutoka wote ambao Bwana, tukutane katika kipindi chetu vijavyo. Kumbuka basi wiki ijayo itakuwa ni kipindi chetu cha maswali na majibu kwa dakika 90 cha kwanza kwa mwaka huu. Tukianze vizuri, tukutane muda ule saa 1 usiku kama kawaida, saa 12 East Africa. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi katika namba yetu ile ile ya prayer line. Tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane basi katika